Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Naitwa Dr. Mariam Nchimbi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya biashara Business School. Tuko hapa kwenye mkutano wa MAI. MAI ni multi actor wanaofanya kazi na Best Dialogue. Best Dialogue ni NGO ambayo ina kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara ndio. Sasa huu mkutano unakutanisha wadau mbalimbali ambao wako katika huu mtandao wa kuboresha mazingira ya biashara, ambao wengi wao wanafanya kazi na Best Dialogue, lakini na wengine ambao hawafanyi kazi na Best Dialogue. Na sasa hivi huu mkutano nadhani wa pili ambao umeleta pamoja wadau wanaoangalia maboresho ya mazingira ya biashara. Kuna sheria fulani ya biashara inawaathiri, wakiona hiyo wanaanza mikakati ya kuongea na serikali. Sasa kwenda kuongea na serikali kunahitaji kwanza uwe na evidence, uwe na takwimu. Unaona, sasa hapo ndio sisi vyuo vikuu, tuna vyuo vikuu kadhaa, tuna network inayoitwa Highline, Higher Learning Institutions Network, ambayo sasa huu mtandao ndio tunajaribu kuwasaidia hawa wafanyabiashara, taasisi zile asasi zao za wafanyabiashara, kwa sababu wao hawana skills za kutosha za kufanya research ndogo ndogo za kutafuta hizo takwimu za kuwawezesha kwenda serikalini, kwa mfano kusema kwamba tuna tatizo hili hapa lina athari hizi na hizi na hizi, na kwa hiyo tunaomba tusaidiane na waongee na serikali. Kwa hiyo ndio sisi Highline tunapoingia. Mimi ni coordinator wa Highline. Highline ni muungano wa universities sita sasa hivi. Kuna University of Dar es Salaam ambao sisi ndio tuna coordinate, kuna University of Mzumbe, kuna St. Augustine University wameingia, kuna Moshi Cooperative University MOCU, na kuna Iringa University, Iringa University.
Iringa University.
Kwa hiyo ndio hiyo hasa. Kwa hiyo sisi tunaingia kama ni watu ambao tuko katikati.
Okay.
Sio wafanyabiashara na sio serikali. Sisi of course university zako za serikali, lakini sisi sio biased. Kwa hiyo tunatafuta hizo takwimu kuwawezesha kuelewa zaidi hilo tatizo.
Mimi naitwa Albert Kisemembo, ni mkurugenzi katika kampuni ya ushauri uelekezi Media Consultancy inaitwa Hypermedia, iko Dar es Salaam. Kampuni ya Hypermedia pia ni kampuni ambayo imepata kandarasi ya kuendesha mradi ambao unaitwa Community Radio Network, ambao ni mradi unaounganisha vituo vya redio vya ngazi ya wilaya na mikoa. Na sasa hivi tuna kanda ambazo zipo nyanda za juu kusini na mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma, na tunaendelea kutanua mtandao huo kwenda katika kanda ya Ziwa na pia katika kanda za mikoa ya kati, Dodoma, Singida. Ni mtandao ambao unazidi kukua. Sasa hivi huo mtandao unafanya kazi ya kukutanisha hizo redio za ngazi ya wilaya na mkoa ili ziweze kuchangia katika mjadala wa kitaifa wa kuweka mazingira mazuri zaidi ya kibiashara, kurahisisha, kuondoa vikwazo mbalimbali ambavyo viko kwenye utendaji wa kibiashara. Na tunafanya hivyo kwa kujaribu kukutanisha wananchi na watu wenye mamlaka, kufanya majadiliano, mazungumzo. Vituo vya redio vimekuwa vikifanyiwa mafunzo, na mafunzo ambayo yanafanyiwa katika hizo redio pia yanashirikisha Chuo Kikuu cha St. Augustine Mwanza, na tumeshapata intake ya kama tatu hivi za wanafunzi ambao wameshiriki hapo na wamekwenda katika hivyo vituo vya redio, wamesaidia kuongeza ufanisi katika hivyo vituo vya redio, kitu ambacho kinakuwa kizuri kwa sababu kampuni ya Hypermedia imehusika katika kuwatafuta wanafunzi na inahusika katika kufanya masuala mbalimbali ya kuwafundisha wao pamoja na vituo vyao namna ya kuweza kushiriki pamoja katika kufanikisha Mandate kubwa ya kuondoa vizingiti kwenye utendaji wa biashara hapa nchini na katika ngazi za wilaya na vitongoji, hata katika ngazi ya mitaa. Kwa hiyo redio, katika eneo ambapo redio ipo, inaweza yenyewe ikatafuta vikundi au watu ambao wanafanya shughuli fulani fulani kwa kutumia uwezo wake, ikatangaza vile vitu ambavyo vinafanyika pale, ili watu wahamasike kwamba juhudi zetu ambazo tunazifanya zinaonekana na zinasikilizwa na watu, na kama ni katika hatua ya kibiashara inakuwa kama vile umewatangazia biashara. Kwa hiyo wanapofanya juhudi zao za kuanzisha viwanda, kiwanda sio lazima kiwe kiwanda chenye uwekezaji wa mamilioni. Katika mandate tulionayo hatujafikia hatua ya kuwa na engagement ya moja kwa moja na serikali, na bado tuko katika hatua ya kutafuta kuwa na engagement hiyo. Kuna vyombo, kuna association moja inaitwa Tadio ambayo tunataka tutumie sisi kama wadau wa Tadio, tunataka tutumie tuweze kushirikiana nao kuweza kuzungumza na serikali, kuwasiliana na serikali, kueleza kwamba ndiyo serikali inaweka masharti yake, inaweka kwamba kuna utaratibu kwamba unapofanya biashara lazima ulipe, lakini imeingia katika hali ya kutoangalia kwamba hao watu wanaolipishwa wako katika mazingira gani. Ni mtu unaweza kukaa kwamba lazima walipe, na anaangalia labda radio fulani ina uwezo wa kulipa kiasi fulani, kwa nini wengine washindwe? Lakini sivyo. Unapozungumza kwenye kwa redio ya ngazi ya wilaya, ujue kwamba unaangalia mazingira ya kiwilaya, na serikali ina uwezo zaidi kuliko hata redio zenyewe kujua mazingira ya uchumi katika wilaya jinsi ulivyo. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri tujaribu kuzungumza Hypermedia, hiyo Community Radio Network na chombo kingine kama Tadio, tujaribu kutafuta namna ya kukaa na serikali na kuieleza kwamba kwa jinsi mnavyofahamu mazingira ya wilaya yalivyo, hebu angalieni kwamba na hivi vyombo ambavyo viko wilayani vimo katika mazingira hayo, vingine havina uwezo. Na kwa hakika sio vingine, mimi naweza nikasema kwamba katika 100 labda wawili tu ndio wana uwezo wa kumudu tozo zile ambazo serikali inazitoa. Kwa kweli mawasiliano ni kitu muhimu sana katika jamii, na ndio kitu ambacho kinafanya mafungamano yawepo, ni kitu ambacho kinaweza pia kikatibua. Sasa kwa pamoja, serikali, wamiliki wa vyombo na watendaji ambao wako kwenye vyombo ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike pamoja. Serikali ndiyo ni chombo, ndio mwongozaji, anaweka udhibiti, lakini wamiliki wanatakiwa wahakikishe kwamba vyombo vyao vinafuata udhibiti uliowekwa. Lakini cha muhimu ni kwamba lazima uongozi wa redio utambue utendaji unaofanyika, watendaji wanafanya nini, na ni kwa faida ya redio, ni kwa faida ya jamii, na sio tu kuangalia kwamba mimi nimeweka chombo nitafutieni hela, bila kuangalia kwamba vitu gani vingine vikubwa vya kujenga jamii vinafanywa na redio.
Kwa jina naitwa Bwana Lucas Hale Mwakabungu, ni mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Iringa, lakini pia ni mwenyekiti wa MAI. MAI ni Mat Actors Integration ambayo inajumuisha vyuo vikuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Sokoine, Mzumbe, Sauti, Iringa, alafu vile vile na Chambers za Commerce, yani TCCIA Chambers kuanzia mkoa wa Morogoro, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Katavi na Rukwa, pamoja na non-state actors, mashirika kama ANSAF, ACT, Rudi, TAHA, lakini pia na media CRN, yani Community Radios Network, pamoja na radio nyingine kama Hypermedia na vyombo vingine vya media. Kwa mimi ni mwenyekiti wa hiyo network ya MAI. Lengo hasa la kuwa na MAI ni kwa ajili ya kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tuna mazingira wezeshi Ya uanzishaji na uendeshaji biashara katika mikoa ya nyanda za juu kusini pamoja na Tanzania kwa ujumla. Katika MAI tumekuwa tunafanya research au tafiti nyingi juu ya vikwazo ambavyo vinazuia uanzishaji na uendeshaji wa biashara katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Vikwazo vimekuwa ni vingi, kwa mfano vikwazo juu ya mrundikano wa kodi, kodi kuwa nyingi ambazo hazina tija, juu ya ukosefu wa mitaji, yani sources of financing, vikwazo juu ya hizi crop cesses, ushuru kwenye mazao, juu ya hizi counterfeit inputs, yani mbolea na madawa ya kilimo. Vimekuwa ni vikwazo kwa kipindi kirefu. Kwa tumekuwa tunafanya research na tunakuja na namna ya kuweza kuishauri serikali ili iweze kuviondoa hivyo vikwazo. Na kutokana na huo ushauri, serikali imeweza kuondoa baadhi ya kodi. Nadhani mmeshashuhudia mwaka juzi, mwaka jana, kodi nyingi zimeondolewa. Ushuru wa mazao umepunguzwa mpaka kuishia kwenye tani 1. Vikwazo hizi road blocks kwenye barabara zimeondolewa, zimepunguzwa mpaka karibu kuanzia Dar es Salaam mpaka mipakani unakuta ni road block kama tatu, yani way bridges kwenye kupima pima mizani kama tatu tu, wakati zamani ilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo kuna vikwazo vingi sana ambavyo vimeondolewa ambavyo vilikuwa vinafanya uanzishaji wa biashara na uendeshaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo katika hilo tunasema kwa kweli sisi tumefanikiwa. Lakini kilichokuja sasa hivi ni kwamba serikali imekuja hii awamu ya tano imefanya mabadiliko katika sera zake kifedha. Mfano mzuri ni kwamba imepunguza mzunguko wa fedha katika mzunguko ambao umeathiri purchasing power ya wananchi, yani uwezo wa kufanya manunuzi umepungua. Sasa hilo limekwenda kuathiri na biashara nazo zimekosa uuzaji wa mazao. Matokeo yake ni kwamba biashara nyingi zimefungwa sasa hivi na zinaendelea kufungwa, nyingine zinafilisika. Umeona mabenki yanafilisika, hizi microfinance zinafilisika, zinafungwa, hoteli zinafungwa. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaiona sasa kutokana na maamuzi ya serikali. Na ndio sisi katika mkutano huu tunajaribu kuangalia vile vile jinsi gani tunaweza kuishauri serikali iweze kupunguza au kuondoa hili tatizo ambalo lipo sasa hivi, kwamba wananchi hawana hela, hawana uwezo wa kununua. Matokeo yake ni kwamba biashara nazo sasa zinakosa nguvu, zinakufa, na mwisho wa siku ni kwamba ajira sasa zinaendelea kupungua na watu wengi watakaa mitaani bila kazi. Maana yake ni kwamba uwezekano wa kujenga viwanda unakuwa mgumu, kwa sababu kiwanda utakijenga pale ambapo kuna demand ya bidhaa na uwezo wa wananchi upo ni mkubwa kuweza kununua bidhaa. Kwa jinsi ninavyoona, mazingira bado sio wezeshi katika ujenzi wa viwanda. Mazingira yatakuwa wezeshi katika uanzishaji na ujenzi wa viwanda kama mabenki yataweza kukopesha na wananchi wataona kuna umuhimu wa kukopa. Sasa hivi kuna tatizo, benki zinaogopa kuwakopesha private sector kwa sababu private sector haina uwezo wa kulipa mikopo, na private sector inaogopa kukopa kwenye mabenki kwa sababu inaona kabisa biashara hazipo ambazo zitawezesha mikopo iweze kurudisha benki. Kwa tatizo hilo, katika hali halisi ya namna hiyo, uwezekano wa kujenga viwanda ni mgumu. Tunachoitaka serikali kwamba iweke mazingira wezeshi, kuwe na uwezekano wa kwenda kukopa, yani private sector ivutike kwenda kukopa na benki nazo zivutike kumkopesha huyu, then na uhakika mazingira kama haya yatavutia watu waweze kuanzisha viwanda kirahisi. Mimi kwa ujumla, kwa wafanya biashara na wajasiriamali, ninachoshauri ni kwamba hii hali iliyopo sasa hivi ni ya mpito, ni transition period. Wasikate tamaa. Wale ambao wana mtaji wa kutosha waweze kuendelea kufanya biashara. Baada ya muda mfupi, pengine uchumi utaanza kurecover na hali inaweza kurudi kwenye kama ile hali iliyokuwepo siku za nyuma. Lakini kubwa ni shauri serikali ilipe madeni ya ndani ili kuongeza mzunguko wa fedha katika taifa. Madeni ya ndani ina maana kwamba serikali ina watu ambao wanaidai, kwa mfano makontrakta, wakulima, wafanyakazi. Hayo ndio madeni ya ndani yalipwe. Yakilipwa, mzunguko wa fedha utaongezeka, na hiyo itaongezea nguvu, itaongezea purchasing power wananchi, na hivyo biashara zinaweza kuanza sasa kupika.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha VETA Iringa ambako siku ya kwanza ya mkutano wa MAI unafanyika. Mimi ni Sabinus Paul, Habari Kwanza.